Isa. Isa. Oa Isa. Oa Isa. Fresh, mimi nakuita rafiki yangu muda wote umenyamaza kimya ndo. Weka hapa. Jamani, nyinyi kama ndugu zangu, mimi nimewaita hapa kwa lengo moja tu. Na naomba tusikilizane kwa makini. Unajua kila nafsi ni ulimi, lazima itaonja mauti. Lakini mauti utukute kwa ahadi ya Mwenyezi Mungu. Kitu ambacho nachohitaji niwaambie mimi, kwa kusema kweli, humu ndani kuna mabadiliko makubwa sana. Na mabadiliko haya sijui kama na mimi tu au mpaka nyinyi mnayaona. Dada yetu Asia, kusema kweli sio mtu mzuri. Huyu dada yetu Asia huyu anaturoga. Kwa sababu mambo ambayo yanayotokea niliyoyagundua na niliyoyafuatilia, nimekuja kupata majibu. Dada yetu Asia sio mtu mzuri, anatuumiza. Kwa nini nasema hivyo? Kuna siku usiku, sawa, mimi naenda chooni nikamkuta amevaa kaniki nyeusi, alafu anaongea peke yake chooni.
Utakuwa ulivuta bange.
Kwa macho yangu mimi namuona, na kwa ishara ile aliyoonyesha pale, yani ile ni dalili ya ushirikina kabisa. Mimi siwafichi, na ndio maana nimewaita katika kikao niwaambie hili swala, kila mtu akae ajue kwamba dada yetu sisi anatuumiza. Huyu sio mtu mzuri kwa kusema kweli, ni mchawi kiufupi. Kwa hiyo tuamke, kila mtu akae ajue kabisa, kwa sababu mimi nahisi huyu anataka kutua ili mradi nyumba imiliki yeye. Na mimi nahisi hata kwenye kifo cha marehemu baba huyu kahusika, kivyo vyote vile kahusika.
Wewe mliona waza uchawi babu ya kuloga una nini wewe? Wewe akuloga una nini sana sana? Hapo ulipo hata shuka geto kwako una.
Frank, nazona naelewa.
Ndugu yangu Mkundaba, mimi nakuelewa. Hayo unaongea wewe kwangu mimi naona kama marudio. Maana kuna siku mundani nimelala, nilikuwa nahisi kama mtu ananikaba, vitu vya ajabu, ndoto za ajabu ambazo nilikuwa naziota. Sasa hii nyumba sasa ishaharibika ndugu yangu. Mimi sikupingi, niko pamoja na wewe ndugu yangu.
Kwa hiyo unasadiki kwamba sister mchawi?
Ndugu yangu, hajakufika. Ila akishakufika utakuja kuambia na wewe wenzako.
Oh, asikiliza wewe, hebu acha ushamba, tafuta hela, ndoto za ajabu zinakuja kwa sababu una hela.
Basi ndio hivyo.
Kwa hiyo wewe mwanetu, ndio umekaa huko ndani umefikiria, umetuta sisi hapa, umetukusanya kutuambia sio Isa mchambo mchawi au vipi?
Isa, naomba unisikize kitu kimoja. Unajua mimi naye ndugu, sisi wote ndugu hapa. Mpaka inafika hatua mimi nawaita nyinyi hapa, maanake mimi kuna kitu nimekiona ambacho sio kizuri, kwa hiyo lazima nitoe tahadhari mapema ili tujue tunafanyaje, tunajua kuwa vipi kwenye swala hili. Ila dada yetu wewe ni mchawi na mimi na wasiwasi.
Wewe sikiliza bana wewe. Wewe hakuna mambo ya uchawi, wewe uchawi wa kuloga una nini bana wewe? Wewe kuloga una nini?
Alafu sikiliza brother. Wanawake wana mambo mengi sana. Wana mambo ya vikoba, sio asa, sio chupi mkononi, sio nini, sio nini. Huyu analoga kwa mambo yake. Alafu mzee Michambo tayari alikuwa kashazeeka. Kafa kwa hadi zake. So unakuja brother vitu vyako vya ajabu ajabu, sio mwana mtu au wanawake kawaida brother. Wewe fanya harakati zako. Kwanza kufikiria huyu sio nani mchawi, utafikiria hadi sisi wachawi brother. Kama siku nyingine una story vikao vikao kama vyao vya kina Ashura.
Michambo fagia wanja washa kila kisungula fagia wanja nawe kibiliti fagia wanja fagia fagia oh fagia wanja.
Maisha ya bongo haya rafiki yangu. Wala mtu unaenda zako madiba nini na mwanangu mmoja pale mdau 77 nini.
Shemu, habari?
Oh, Tunakuaje?
Safi. Sorry, Franki nimemkuta.
Thank you. Ametoka sasa hivi hapo. Vipi kwani?
Atakuwa ameenda mbali sana au hajaenda mbali, naweza nikamsubiri.
Wewe Frank wa nini kwani na hebu njoo kwanza baba. Njoo basi. Ah, mtoto mzuri wewe.
Oh, excuse me, basi akija utamwambia Sheila alifika.
Sheila.
Ah.
Yes baby.
Sheila.
Yes darling.
Wa mdogo wangu unajua unazingua. Wewe unaniambia sipo sasa mimi nani? Oya, niko ndani session zako zote kumzingua shemeji yako mimi nakusikia. Ujue mdogo wangu bange zako zinakupeleka lesi ujue. Huyu ni shemeji yako. Oya, tutakuja kuuana wenyewe kwa wenyewe humu ndani. Wewe endelea kujichanganya.
Ah, lakini baby, labda hakujua kama uko ndani.
Oya. Anazingua bange zao zinapeleka lesi, wote ondoke mama mtu.
We nini na wewe? Hii mshamba ya rafiki yangu. Rafiki yangu unaongea ongea hata nitalia rafiki yangu. Mshamba. Oh, dola, vipi blaza toka saa 10 umelala hapo? Kuja kufa saa hizi shughuli yako. Oh, kiwa mimi zangu madiba.
Fagia uwanja huyo amesaleka kalogezewa tena ndugu zake.
Pambe yangu ninavyokuambia. Na ubuyu umenijaa hapa.
Wewe usiniambie.
Yaani umenijaa. Umenijaa. Kila nikiangalia sema kuna kutemea ubuyu. Sina. Nikasubiri niende kwa pambe yangu pale.
Hapo sasa ndo umefika. Nipe ubuyu ni utafune. Niumunye.
Bwana eh. Nakwambia nipo nyumbani pale. Natoka nje. Kwanza kabla kutoka nje nasikia sauti kwanza. Nazi 600 kwa 1000, 600 kwa 1000. Mimi tena umbea ulivyokuwa umenishika. Nikatoka basi ndo namkuta bwana yule mjomba wangu mwenye kinywele hapa anauza nazi, sijui kaziba wapi toba ya labi.
Anauza nazi sasa hivi?
Mimi nakwambia wacha chambane naye pale. Nimechambana naye hapo alipo kanikimbiza hea hea. Nikaona hata kitu pambe yangu nakwambia.
Kwanza ngoje kwanza. Imekuwaje tena na mama kuja kunifuata kule ba? Yaani siku ile mngejua. Hey, kwanza hata msingenifuata. Alafu mnakuja mnanizalilisha. Mnajua mmenipepeshia yule ndege wangu. Alikuwa na mihela nakwambia. Kutoka huko ana mihela.
Hapo. Wewe una matatizo. Wewe una matatizo ninavyokuambia. Wewe siku zote unamzungusha, unamzungusha. Mimi ninavyokuambia yule mamangu mwenyewe mimi simkopi. Asia michambo mimi simkopi. Nikimkopa tu hata ndani silali, natafuta banda.
Hata kama ndo mlete.
Mimi sijamleta udugu wangu.
Ndo mlete.
Sijamleta. Wewe ndo pambe yangu, nikuletee mama pale. Mimi kanichukua hea hea mpaka pale. Ndani silali ndo bala lake la kuliamshia.
Mimi namzungusha lakini nilikuwa ninawaka kumlipa.
Mama,
Haya nimekuta ndo mnifuata mpaka ba. Mnakuja mnanizalilisha mikelele kibao. Haya. Wewe unajua kabisa mimi mwenyewe ndo pambe yako. Unajua kabisa unazunguka kote unakuja kupiga story hapa. Ndio unamleta mama kuja kuzalisha ba rafiki yangu.
ngoja bwana nikwambie. Kwanza ule sio bwana maana wala nini. Na hapa mimi sija kwa mambo hayo. Nimekuja kukupa ubuyu, ubuyu ndo kama huo. Ukiweza kaa nao, kama uwezi mpe tu mtu mwingine, usiniharibie mudi. Mimi naondoka nishakubebesha hivyo udugu wangu.
Ndugu yangu karibu.
Ah, nishakaribia mimi kwanza nayo shatoa mudi na kupeleka ubuyu huko bila safari.
Haya.
Unaendeleaje lakini?
Mpenzi wangu mimi ni mzima, off kwako.
Mimi kwa kweli niko poa. Sema nilikuwa busy na kazi. Kazi zinanibana sana. Yaani kazi ni ngumu. Lakini nikiwa tu naona simu yako kiukweli nafarijika sana kupita maelezo.
Najua mama yangu kama unakuwa kabisa. Ndio maana sitaki sometime hata kukusumbua. Najua una mambo mengi, lakini unaponitafuta mimi hata mimi nasikia faraja sana. Ila kuna muda mwingine nataka nikutafuta, ila naona labda unakuwa na mambo mengi mama yangu. Ndio maana nakuta hisia.
Alafu baby kuna kitu nimekikumbuka. Sasa kuna kitu mimi ambacho unanikwaza. Tuliongea kuhusu tabia yako ya pombe, ukasema utabadilika. Lakini kwa nini unashindwa kubadilika? Yaani inafikia hatua mpaka unaletwa nyumbani na mkokoteni hivi.
Are you serious? Kweli?
Mpenzi wangu Sheila, hakuna hata siku moja nikakudharau au nikakosa kukusikiliza maoni yako. Si unajua ninavyokupenda, nakupenda sana mpenzi wangu Sheila. Ila nafanya hivyo kutokana changamoto ya familia yetu. Najitahidi kutaka kuepuka nayo, lakini nashindwa. Nafikia nakuja huko katika pombe na kunywa angalau ile kidogo nipoteze yale mawazo ya purukushani ya familia yetu, lakini nashindwa. Nitafanyaje mpenzi wangu Sheila? Ila pombe mimi nataka niache.
Sio familia. Kwa hiyo familia ndio inakutuma uende ukanywe pombe. Kwa mimi unaniomba pesa na kusaidia mwanaume wangu labda ufanye maendeleo. Kweli unafikia hatua kubebwa kwenye mikokoteni, unabebwa ujielewi, umepoteza fahamu. Haya, wakikufanya kitu kibaya. Alafu kitu kingine, hivi ukiniangalia unanichukuliaje? Kuamua kuingia kwenye mahusiano na wewe sio kana kwamba kule nakosa wanaume wa maana, ila nimeamua tu kwa sababu moyo wangu tayari umekupenda, lakini unaponipeleka unaenda kunipoteza. Alafu naongea na wewe kila siku, kazi yako ni kukubali kukubali, lakini huna unachofanya, huwezi kubadilika. Unakuwaje?
Na usiseme hivyo mpenzi wangu Sheila.
Kwa sababu
Unavyoongea hivyo ujue unagusa moyo wangu, naumia. Najua kuna wanaume walionizidi uwezo, alafu wewe ni msomi, umekuja kwangu kama ndoto. Haitoshi, labda Mwenyezi Mungu amekuungisha nini katika mahusiano yetu mimi na wewe, labda kakuleta uje kunibadilisha mimi, na mimi nakunywa pombe sio kama kupenda, kama hivi ninavyokuelezea mpenzi wangu Sheila.
kwa unaniahidi unabadilika.
Nabadilika mpenzi wangu Sheila. Kuhusu pombe sitaki nikukwaze mpenzi wangu Sheila, kwa sababu upendi ambacho ninachokifanya mimi au kunywa pombe au kwa kokelo, basi nakuahidi mimi nitaacha.
Sawa, mimi nimefurahi kusikia hivyo, ila ukirudia tena kunywa pombe, talaka itakuhusu.
Mimi nataka nikuahidi kama
Ndugu yangu vipi?
Ah, salama mzee mwenzangu.
Habari za siku?
Ah, Mungu ni mwema.
Hatuonani?
Wewe tunapishana.
Mwanangu umekuwa adimu adimu utafikiri nini yani?
Eh?
Yaani umekuwa adimu kama mizizi ya miwa.
Umekuwa ni mkweli?
Ah, salala.
Kaa peke za nini unasema wenyewe? Peke za kuku zitaje kuonekana.
Sasa hizo tena nazo mimi na vitu vipya.
Eh? Eh, ndio. Nipe hawali ya mzee mwenzangu.
Kwanza ujue Mungu bwana amfichi mja wake.
Eh? Ndio.
Mungu ana mambo mengi.
Ndio.
Umeona bwana?
Eh?
Wanasema japokuwa dwarf na vyumba lakini huwezi kujifunika. Au sio bwana?
Sawa. Eh.
Bwana mimi nataka nioe.
Atakuwa.
Mimi nataka kuoa. Kidume mimi.
Sasa unaona bariki ndoa.
Ah, salala. Na kama nataka kuoa.
Sasa shi wangu mri huo unaona bariki ndoa. Wewe mpaka nywele hizi zianza kubadilika unaambia unaoa.
Hivyo unanielewa kweli? Sasa kubadilika ndevu ndo nini? Kama nataka nioe, wewe unasema badilika ndevu, ndevu ndizo zinaoa, binadamu anaoa.
Haya unataka niwe mshenga au?
Na wewe si mbea mtau.
Eh. Eh.
Sasa akawaambia watu kabisa, yule mwamba anamuoa Asia Michambo.
Eh. Mtume roho yangu.
Unashtuka nini?
Eh.
Nini?
Nataka kumuoa nani?
Asia Michambo.
Eh, mwana Isaya usiokuwa na haya. Wanawake ameisha mpaka muoa yule.
Kwani kuoa kuna tafuta mtu?
Eh.
Wewe sio mpumbavu wewe. Sasa kwa sababu inakuja wewe mbea, wewe mnafiki. Sasa kwa watangazi wa mbea kwamba yule Mbwagila anaoa Asia Michambo.
Mutawezana?
Tawezana unaoa wewe?
Eh?
Unaoa wewe?
Eh. Baba. Haya baba, kama unaoa sawa, lakini kwa yule ameshindikana. Yaani hata msiba wako tuandae Kigoma, yani anaandaa Kigoma tunakuja pale tunaselebuka kama kawaida. Kama msiba wake mzazi wenyewe kaleta Kigoma. Maselebuka na masela ameruka. Usembuse msiba wako wewe. Kwa hiyo umekosa wanawake mpaka mwasa Asia Michambo. Eh, mzee mwenzangu unafeli bana.
Utajua mwenyewe si ndio mbea katangaze huko.
Unafeli bana.
Nenda katangaze.
Eh, kwa ukitangaza ni pele limepata mkunaji. Kama ni pele limepata mkunaji. Ushaelewa mzee mwenzangu eh? Yaani inawezekana na wanawake wote umeisha unamwoa Asia Michambo, si shangingi lile, si bonge la dada, ndio unaenda kumwoa wewe.
Afu nitakutia mbao mimi mbea mpumbavu sikuwa na adabu wewe.
Wewe ndugu yangu wewe lazima nikwambie unaoa mwanamke ajabu ajabu leo.
Bwana ya kuhusu mimi nimekuwa mimi
Wameisha wanawake mpaka mwa yule. Na utankoma kila mtu atajua kama unamwasi ya Michambo. Mwana Isaya usiokuwa na haya wewe.
kwenda huko.
Chambia wima, wewe unachamba wima, si unachamba nani wewe?
Uko na lana.
Mzee Kabajafari wachia usia, Mzee Kabajafari.
Frank,
Je, mama,
unajua kuna kitu nakifikiria hapa.
kitu gani hicho?
Hivi unajua wazazi wangu wanahisi labda nitaolewa na mwanasheria mwenzangu au mtu ambaye hata mkubwa serikalini. Na kila siku imekuwa ni ndoto zao mtoto wao niolewe na mtu mkubwa serikalini. Lakini hawajui kama nimedondoka katika maisha yako ya kawaida.
Ni kitu ambacho kinanipa maswali Sheila, mpaka leo nafikiria hilo hilo kwamba unanipendaje mtu ambaye wa hali ya chini, maisha yangu ndo kama hivi ambavyo unavyoona, yaani kama ndoto
Yaani kiukweli, yaani kuna muda nakosa unajua hata cha kuongea. Kwa sababu nahisi kila nitakachoongea nitakuwa nadanganya.
maisha.
Yaani sasa hivi wanaume wote nawaona sijui wa kawaida tu. Kikubwa tutakapofika nyumbani, wazo kubwa ambalo linanijia hapa, ambalo swali la kwanza tutaulizwa na baba, kazi yako.
Hilo nalo neno
Sasa hapa najaribu kuwaza, lakini sio mbaya, tutajua nini cha kufanya, isipokuwa tu muda wote kuanzia sasa tunaenda kwa mke na mume, na wiki ijayo tunaenda nyumbani.
usiniambie.
Lakini pia mimi sitaki ujisikie tena mnyonge sana. Unajua sasa hivi kitu unachokipitia ni kizito sana.
Ndio,
Unajua kifo ni safari ya kila mmoja.
ni kweli,
Kwa sasa isifike hatua labda ukajisikia vibaya, ukahisi unyonge, upweke. Sote tunaenda huko huko. Kikubwa tumeshamstiri vizuri, kwa maisha mengine tutabidi tuendeleze. Na ndio maana nikaona nije hapa nikufariji hata usiku wa leo, kae sawa.
kwa kweli nafurahi, alafu nimeenjoy. Nalijua hilo kama ni safari ya wote, ndio maana nafarijika kwa na wewe, na sitaki uwe mbali. Ninavyokuwa na wewe hivi najisikia faraja sana na mwanangu.
Yaani kiukweli baby, hata mimi yaani tu hata kitendo tu cha kuniheshimisha kufika kwenu jambo kubwa sana kwangu, napenda sana.
Nakupenda pia, ila nilishtukia jana watu wakongoni kweli.
Usijali, mbona ni kawaida. Yaani hata ningekukuta unalala kwenye mkeka, mandhari nimekupenda, wallahi tulikuwa tunalala wote chini.
Ndio maana nakupenda.
Aya, tujiandae hapa tena tukale, au usikie njaa, hujachoka?
Unataka nini?
Chochote sema, kuna ile miguu ya kuku na viutumbo kwa yule mama
Sema leo nataka nikusurprise na kiakiba changu sitaki ununue leo.
na nini tena, sitaki vyakula vya kizungu.
Leo special ambacho unachokipenda nikinunue mimi.
Wow, thank you baby. Anyway, basi sawa,
Penda.
napenda pia.
Fagia, fagia, oh, fagia wanja, fagia, fagia, hey, fagia wanja, we asia michambo, fagia wanja, washa kila kisungula, fagia wanja, nawe kibiliti, fagia wanja, fagia, fagia, oh, fagia wanja, fagia, fagia, hey, fagia wanja, we asia michambo, fagia wanja, washa kila kisungula, fagia wanja, wewe kibiliti, fagia wanja. Huyo amesaleka kalogezewa, yena ndugu zake wanashindwa kuelewana, ila panapo Mashati kuvutana, uko na lana, uko na lana. Mzee kabla hajafa aliwachia usia, mzee kabla hajafa aliwachia usia, hakuna hata moja leo alozingatia. Dunia inawachanganya.